Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Hatimaye manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imesikia kilio cha wafanyabiashara wa soko la Msufini cha kutaka kuwekwa kwa uzio wa kuzuia jua pamoja na gata ambalo litazuia maji yasiingie ndani ya soko wakati wa mvua. Soko hilo hapo awali lilijengwa bila ya kuwa na miundombinu hiyo, hali iliyowalazimu wafanyabiashara kuweka viroba juu ya soko ili kuzuia jua na mvua, na kwamba kupitia ujenzi wa miundombinu hiyo utaleta faraja kwa wafanyabiashara hao.
Na tumeamua leo kwamba moja ya vitu ambavyo vitafanyika kwenye fedha ambazo zitakuwa zimebaki ni kuhakikisha kwamba tunaweka zile guards kwa ajili ya kuzuia maji ambayo yanaweza kuingia ndani. Awali masoko mengi yalikuwa yako chini, lakini tumeona hii style ya soko ya sasa ndio inaonekana ni nzuri zaidi na inadumu kwa muda mrefu. Soko litaweza kukaa kwa miaka mingi tofauti na hayo masoko ya madogo ya awali.
Tunataka kuingia fezi ya tatu. Fezi ya pili tunashukuru Mungu kwamba imekamilika vizuri sana. Fezi ya tatu kwa tunawahakikishia watu wakazi wa eneo hili kwamba tutahakikisha tunatoa hii hali ya chini kama inavyoonekana ya vumbi na kuhakikisha kuweka guards zile za pembeni zikae vizuri. Lakini hili sio kwa soko hili tu, kwa sababu sisi kama manispaa ya Kinondoni tuna masoko mengine mengi. Masoko ambayo yanayotambulika mpaka sasa hivi ni masoko 17.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kusaidia upatikanaji wa wataalamu wa sekta ya usafirishaji nchini, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kimesaini makubaliano na Chuo Kikuu cha Taifa cha Usafirishaji cha nchini Korea Kusini yatakayowezesha vyuo hivyo kushirikiana katika mifumo ya utoaji wa taaluma. Akizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Profesa Zakaria Mgandilwa amesema ushirikiano huo utasaidia Tanzania kupata wataalamu wenye viwango vya juu kwenye taaluma ya usafirishaji na hatimaye kuimarisha sekta hiyo ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi licha ya kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Kwa hiyo walimu wetu ambao wana shahada za kwanza katika Electronics and Telecommunication Engineering watakwenda kufanya shahada ya uzamili kwenye chuo kikuu kule Korea. Basi walimu wa chuo chetu watakaporudi nchini au hata kabla hawajarudi, kwa sababu masomo yanaweza kuchukua miaka 2 mpaka 3 na kujifunza lugha kidogo, lakini matarajio yetu hii MOU itatusaidia. Tutahitaji kufundisha wataalamu wa reli, teknolojia ya kisasa zaidi ya 2000 3000. Hatuwezi kuwapeleka wote nje ya nchi, hela hizo hazipo. Kinachowezekana ni kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kipo, tutaanza na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Usafirishaji cha Korea ambao ni wataalamu wa reli, watakuja kushirikiana na walimu walioko hapa, tuanze kufundisha Watanzania teknolojia ya kisasa, na kadri miaka itakavyokwenda wataalamu wa chuo nao wataendelea kupata taaluma hii na miaka ya mbele, ili kusudi sasa hata Wakorea watakapokuwa wameondoka, basi sisi kama Watanzania wenyewe tuweze kuendelea kuwafundisha Watanzania wanaoingia kwenye sekta ya reli.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Usimamizi mbovu wa sheria katika kata ya Mikocheni jijini Dar es Salaam umesababisha baadhi ya wananchi kuendelea kuitumia mifereji ya kupitisha maji ya mvua kutiririsha maji taka pamoja na kutupa taka ndani ya mifereji hiyo. Hata hivyo, afisa mtendaji wa kata hiyo akizungumza na Kurasa amesema kutokana na tatizo hilo kuwa kubwa katika kata hiyo, wameanza kampeni ya kuwashirikisha maafisa wa afya wa kata itakayosaidia kuwabaini wanaofanya vitendo hivyo ili kuwachukulia hatua za papo kwa papo kama sheria zinavyoelekeza.
Na sasa hivi tumeanza operation maalum kwa wale wote ambao wanatiririsha maji machafu katika mifereji ya maji ya mvua, kwa maana ya storm water. Kwa hiyo tuko mbioni, tunawakamata watu wote wanaotiririsha maji machafu katika storm water, na natoa wito kwa wananchi wote wa kata ya Mikocheni waache kutiririsha maji machafu katika mifereji ya maji ya mvua, kwa maana maji machafu anatakiwa mkazi au mmiliki wa nyumba ayamiliki maji yake ndani, na endapo yatakapokuwa yamezidi basi aite watu maalum wa kuyabeba maji hayo na kuyapeleka dampo.
Na mpaka sasa mmeshafanikiwa kukamata watu wangapi?
Mpaka sasa kwa sababu ya mvua tulikuwa tumesitisha zoezi, mpaka sasa hivi tumeshakamata watu wawili ambao tumewatoza faini isiyopungua shilingi 50,000.
Mtazamaji, tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.